Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana leo inagusia upande mwingine tena. Ni kufuatia lile lile sakata ambalo lina trend. Kwa hiyo ndo maana niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza kulizungumzia swala hili. Kuna baadhi ya watu ambao ni wahanga ambao hili swala limewagusa kwa namna moja au nyingine. Nazungumzia swala la Rayvanny kuposti video akiwa amekaa katika mikao ya kimahaba na binti wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula. So ni kwamba kwa upande wa, kwa kitu cha kwanza kabisa nilitaka nikuletee hii, lakini ikabidi kwanza nilete kwanza ile story au ile waraka ambao aliuandika Harmonize. Lakini Harmonize kabla ya pale alikuwa ameweka maneno kwa ajili ya kumsupport au kumpa nguvu au kumtia moyo Kajala ambaye yeye pia ni mmoja kati ya wahanga wa hii issue, ukizingatia yeye ndiye mama mzazi wa Paula, na watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia vibaya Kajala kwa kuwa mwanae ndiye matatizo hayo yamemkuta. So huyu hapa Harmonize ameandika kwamba happy Valentine, love of my life, stay strong, make me proud. Huo ni ujumbe wa Konde Boy kwa Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. So ni kwamba yeye Harmonize ameandika kwamba happy Valentine, love of my life, stay strong, stay stronger, make me proud. Afu akamtagi pale Kajala Frida. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba hapa Harmonize unaona kabisa kwamba amemwambia Kajala kwamba happy Valentine, mpenzi wa maisha yangu, kuwa baki kuwa imara, nifanye nijivunie, yani fanya nijivunie. Kwa hiyo yeye amemmotivate kidogo mpenzi wake, amemfariji kwa namna moja au nyingine. So huyu hapa anaitwa KJ Muka akaja akaandika kwamba kumbe kimewaingia namna hiyo, ila Wasafi tuna dhambi jamani, kuzima kiki ya mahusiano pia kuzima mbwembwe za Angela. So huyu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba tuko busy na I love you daddy. Hii ni caption. Hii tuko busy na huyo ni Boss OG ameandika hivyo kwamba tuko busy na I love you daddy, ikiwa anamaanisha kwamba katika zile video ambazo zimesambaa za Paula, kuna video alikuwa akimkiss Rayvanny and then akasema hivyo kwamba I love you daddy. Kwa hiyo ndio maana huyu amekuja kuandika hivi. Kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba Rayvanny amejua kuwazima kiki, wamekuwa wamejifanya Insta wameikamata, ila chui kaona airudishe kwenye mikono yao. Huyu anaitwa Lala ameandika hivyo, Lala Umotoni. Alafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa NJZ_OG ameandika kwamba we jamaa unazingua sana, huwezi acha fuatilia maisha ya watu, posti na wewe maisha yako tukuone, umasikini unakusumbua. So huyu alidondosha hili neno kwa mwenye page mwenyewe. Huyu hapa Mrs Kiba ameandika kwamba I love you daddy, alafu akaweka mwa, akiwa anamaanisha kile kile ambacho nimetoka ku explain muda mfupi tu uliopita. Lakini ukiachana na posti hiyo, kuna posti nyingine ya moja kati ya watu ambao ni wanaochukuliwa kama watu wenye busara mitandaoni. Huyu hapa ni anafahamu, huyu ni mmoja kati ya waigizaji wa Bongo Movie, na ukizingatia ni kwamba watu wa Bongo Movie pia wameguswa kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba ni mwenzao, mama mwenzao wa Bongo Movie, mama mwenzao, yani namzungumzia Kajala wa Bongo Movie, ndiye ili tatizo limemgusa. So mwigizaji mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Wastara, na yeye pia amemzungumzia Rayvanny kuhusiana na kitu ambacho kime happen. So ni kwamba Wastara yeye ameandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Rayvanny umenichefua sana, ningekuwa ni mimi sijui ningefanya nini. Kosa gani kakufanyia Kajala mpaka umlipe maumivu makubwa hivi? Jamani, haya mambo yanatokea kwenye familia yeyote ile, mageni sio mageni. Kwenye familia yoyote ile sio mageni, isiwe sababu ya kumdhalilisha huyo mtoto na mama yake. Hata wao wanaumia.
Mvae viatu vyao muone, vaeni viatu vya Kajala hata kwa dakika 5 ujue anavyopitia inauma, ni kama yeye ndiye kafanya huo ujinga, maana maumivu yake kayabeba yeye. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Wastara, mwanadada wa Bongo Movie, kuhusiana na issue ambayo imetokea kwa Kajala kupitia kwa mwanae Paula na Rayvanny. So kama kawaida watu wametiririka na maoni. Kuna mtu hapa anaitwa James Mhela amesema kwamba naiomba mahakama itoe adhabu kali iwe fundisho kwa wengine. Kuna mtu hapa anaitwa Maina TZ amesema kwamba viatu gani jamani, si tulikubaliana buti la jeje? Huyo amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Akida Hassan amesema kwamba na wewe Wastara tuliza mdomo huo, mtoto kashinda anajisnapchat na kujirekodi video na kuposti Insta, amefundishwa na Hamisa au Rayvanny. Ifike muda mkubali makosa yenu wazazi, mtoto umleavo ndivyo akuavyo. Hayo aliyoyafanya Kajala sasa hivi na huyo mdogo wake Konde Boy tena wanajirusha mitandaoni hovyo, yanamfunza nini huyo mtoto? Msituchoshe bwana, Kajala atulie tu, wakuzimia hapo wala sijamuona. Hizo picha za nusu uji, ameandika hivyo. Alafu akaendelea kusema kwamba unazoposti nani huwa anapiga? Kajala anavuna alichopanda. Huyu anaitwa Akida Hassani 7 ameandika hivyo. So kuna mtu hapa amesema kwamba Rayvanny tuwakilishe wauni bwana, wanaitwa Wizzy Tupac. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kigo Tyson ameandika kwamba hiyo ni kesi ya ubakaji, Vani akamatwe, sheria ifuate mkondo wake. Kuna mtu mwingine akasema, anaitwa Mahud Kibwana amesema kwamba kuna ule msemo unaosema kwamba mtoto uleavyo ndivyo akuavyo. So ni kwamba hayo ni maoni ya watu kufuatia swala hilo, lakini pia vile vile tukumbuke tu kwamba siku ya jana wakati Kajala alivyoweka posti kuhusiana na hii situation, Kajala aliweka posti moja hivi kuhusiana na the way yeye anavyomlea mwanae, changamoto anazopitia na kitu ambacho kilitokea siku hiyo. Akasema kwamba alikuja kumchukua mtoto wake alikuja kuchukuliwa na Hamisa Mobetto. Sasa kile kitu Hamisa alichukia sana na akasema kwamba atabidi tu aishirikishe sheria, kwa hiyo mwanasheria wake itabidi aingilie kati ili swala. Kwa hiyo ni Hamisa alichukia kiasi hicho, kwa sababu yeye ukizingatia ni mtu ambaye ni brand ambassador, ana nafasi fulani hivi katika jamii. Kwa hiyo mtu kuja kuharibu brand yake au kuichafua brand yake kwa vitu kama hivi, yeye alikereka na akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo it means kwamba aliamua kuchukua sheria. So tukapita katika ukurasa wa Instagram wa Hamisa siku ya jana majira ya jioni, akawa ameweka posti katika Insta story yake pale kwamba ukizingatia kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya Valentine's. So kwa upande wake yeye ile Valentine's Day the mood ilikuwa imeharibika kabisa. Kwa hiyo akawa ameandika kwamba worst Valentine's ever. Ameandika hivyo kwamba worst Valentine's ever, yani akiwa anamaanisha kwamba ni Valentine mbaya kuliko zote katika maisha yake, kutokana na hiyo issue ya kuhusishwa katika hizo kashfa za kumtoa Paula kwenda kumpeleka kwa Rayvanny. So hicho ni kitu ambacho kilimfanya Valentine yake iharibike kwa kijumla yani. Kisha akaweka tena posti nyingine akaandika kwamba we try again on tarehe 14 Februari 2022. Kwa baada ya kusema kwamba Valentine imeshaharibika kwa upande wake, basi watajaribu tena ya mwakani. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.